Afu ukawa watu waje ukakimu swala waswali, haitoshi mpaka tutishane. Kitanda hicho jeneza, shuka yako hiyo sanda, swala ni bora kuliko usingizi. Nani kasema kwamba swala ni bora kuliko usingizi? Aya gani? Hadisi gani? Mungu ameumba muda wa ibada na muda wa kulala. Afu ukawa watu waje ukakimu swala waswali, haitoshi mpaka tutishane. Kitanda hicho jeneza, shuka yako hiyo sanda, swala ni bora kuliko usingizi. Nani kasema kwamba swala ni bora kuliko usingizi? Aya gani? Hadisi gani? Mungu ameumba muda wa ibada na muda wa kulala. Naitwa Damian Moses Ndimbo na hapa ni Haradali Media, kipindi hewani ukweli utakuweka huru. Karibu leo. Leo naungana na Sheikh Saleh Zagal. Saleh Zagal ni shehe na ni msomi, ni Mzanzibari huyu. Amewakumbusha Waislamu waache kubweka alfajiri, kubweka wakati wa swala. Kuna Waislamu wamemwelewa, kuna wengine hawajamwelewa. Maneno yale angeongea Mkristo, Waislamu wanabweka wanabweka, wangeandamana nchi nzima. Kakashifu, kashfa, katukana, kaongea shehe msomi, hakuna aliyoandamana. Sasa hebu kwanza kidogo tumsikilize mtaalamu huyu toka Unguja, Pemba, Zanzibar.
Kidogo tunakuja habari hawa wanaobweka alfajiri, sala sala, sijui salatu khairu minan naum, wanabweka alfajiri. Wallahi na wallahi na wallahi, Mtume hajapata hata siku moja kupiga makelele alfajiri, sala sala sala, na hakuna anaotaka watu waende peponi zaidi kuliko Mtume. Anatutakia sisi mema hakuna zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakubweka namna hivyo alfajiri, wala sahaba yote, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali, hakuna aliobweka hivyo. Maimamu wetu, Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi, Hanbali na wenginewe. Hapa Unguja, Sheikh Abdullah Saleh, Sheikh Suleiman Al-Alawi, sijui Said Umar bin Sumaiti, hajapata hata mmoja kubweka alfajiri. Kelele wanazofanya watu kuwababaisha watu, wanafanya ibada zao, wao wanapiga kelele. Istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah, shetani amewatawala hawa, wanasahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Baada yeye kukaa akasoma Qur'ani au akamsalia Mtume au akamsabihi Mwenyezi Mungu au akafanya tahlili, anakaa piga kelele, ria yote kujionyesha kwa yeye hodari sana. Sasa watu wote wapumbavu, manake yeye ndio hodari, kamka anawaamsha watu, zote ria, wallahi ria, maanake hamna katika dini. Wamelivumbua hili jambo, na misikiti mingine mwaka jana ilikuwa hakuna kunadi, mwaka huu ndo wanaanza kunadi watu. Hili ni bid'a, bid'a madhumuma mbaya kabisa. Hii kunadi sala, wanapiga kelele, wanababaisha. Wallah, kuna watu wanasali wakati ule, kuna wanawake wanasoma Qur'ani kwa ghaibu, wanababaisha, najua hajui mtu asome wapi, wanasema hawa wanatubabaisha hawa. Yote ria, kujionyesha tu, hakuna kitu zaidi. Kwa hiyo hodari sana, watu wote wapumbavu wamelala, wataamsha. Na moja anakuambia saa 11 dakika 2, saa 10. Nani kakuambia wewe haya mambo? Nani mtume gani alikuamrisha hivi? Hapa hapa Unguja bwana, tulikuwa na mashehe wakubwa, hakuna hata mmoja bwana anatoka msikitini anakwenda zake mpaka nyumbani mpaka msikitini, habweki njiani sala. Seuze kubeki katika tena katika nini ndio ile microphone sio microphone, kelele kasi moja kwa moja wanakubabaisha, hujui unasoma nini, hujui unafanyaje. Hawa ndo wametawaliwa na shetani. Mwenyezi Mungu anasema istahwadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah, akawasahaulisha kutaja Mwenyezi Mungu. Pale wanataka wasome Qur'ani bwana, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa na malaika, hususan ya katika sala, na hata kama unasoma mwenyewe nyumbani kwako wanashuhudia malaika. Basi tunawaomba bwana hawa wawache ria. Ria ni shirki iliyojificha, anasema Mtume. Ria Shirki alkhafi, shirki ndogo kabisa iliyojificha ndio inakuwa katika ria, na wao ndio ria tu, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine bwana. Kwa yeye fanya hodari sana, anawaamsha watu, yeye ndio wali labda, kumbe shetani anababaisha watu wanafanya ibada zao. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kama mtu anamjua katika hao aseme naye bwana, akataze kufanya kelele za watu bwana, wanakwenda kuamsha watoto wachanga bwana, wagonjwa wengine. Na wewe hasa kumpiga tarumbeta mtu dirishani kwake hataki kusali, hasali bwana, wallahi bwana. Na hizo kelele wanapiga hajapata kumwona mtu mpya akaenda kwa sababu ya kelele zao. Nakwambia mpige mtu tarumbeta chini ya dirisha pale, hayamki bure tu.
Naungana na Sheikh Saleh Zaghal kwa kusoma Qur'ani sura ya 7 aya 55, Surati Alaf inasema hivi: mwombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri, kwa sauti ndogo, bila kufanya kelele. Yeye Mwenyezi Mungu hawapendi wapitao mipaka. Shehe Abdalla Saleh Farsy, msomi namba 1 Afrika Mashariki na Kati, na ndiye aliyetafsiri tafsiri hii ya Kiswahili. Huyu shehe ametoa mfafanuzi wa alichosema Mwenyezi Mungu. Waarabu anasema ametoa asababu nuzul, kwa nini aya hii ilishuka kwa Mtume? Kwa nini Mungu anawaambia Waislamu wamuombe kwa unyenyekevu bila makelele? Sasa shehe anafafanua aya hii katika commentary, uchambuzi, ufafanuzi, anasema hivi: dua zetu za kumwomba Mwenyezi Mungu tumeambiwa tumwombe kwa unyenyekevu bila makelele, na sisi hatusikii makelele tu moto moja, si kelele zinazosikilizana msikitini, msikiti wa Ijumaa, siku ya Ijumaa za wasomaji, hali ya kuwa wanapata dhambi kwa ajili ya kuwababaisha wanaosali. Si kelele zinazofanywa misikitini kila siku za nyuradi, za sala na nyinginezo. Si kelele za amina hiyo ya alhamdu na amina na nyinginezo. Si kelele alimradi mashindano ya kelele, kila mmoja ajitahidi kelele zake ziwe kubwa kuliko za mwenzie, na kuhimizwa kuwa pasueni vifua vyenu, na hali ya kuwa Mtume amesema zioneni huruma nafsi zenu, nyinyi hamumsemezi kiziwi. Yamebadilishwa mambo, siyo imekuwa ndiyo. Haya maelezo sijasema mimi, nimenukuu Qur'an ukurasa wa 205, Qur'ani chapa ya 8 iliyotafsiriwa na Shehe Abdalla Saleh Farsy aliyekuwa kazi mkuu Mombasa, Kenya. Ni Mtanzania huyu, Mzanzibari aliyehamishiwa makazi yake Mombasa, akawa kadhi. Kawaambia Waislamu, kelele za nini alfajiri? Na kuna wengine mpaka mnatutisha, shuka hiyo sanda, chumba hicho kaburi, kitanda hicho jeneza, ulala naye anakuongopea. Mtu yuko na mkewe kaa naye anamwongopeaje? Tangu lini sanda ina maua maua? Maana baadhi ya shuka zina maua, zimerembwa, tausi, ndege wangu, kitanda, jeneza. Jeneza gani lina 6 kwa 6 futi? Kama sio uongo wa baadhi ya mashehe wanadi swala. Acheni kutupigia kelele. Muda wa swala ukifika, kila Muislamu anajua swala ni saa fulani, aangalie saa akaswali, au shehe apige tu azana bila kutia machombezo, bila kuhusisha watu.
Swala ni saa 11:30 alfajiri. Kuna misikiti shehe anaamka saa 9, kwanza anapiga maiki pa pa pa, au kwanza anapuliza puu, afu anaanza maneno swala, anaanza kachoka swala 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 swala. Hii ni kelele. Shehe anasema hapa kelele. Shehe Zaga Sale amemkumbuka mwalimu wake Shehe Abdalla Saleh Farisi, kakumbuka maneno ya Mungu. Jamani, hii nchi kweli haina dini, ila inaheshimu uhuru wa watu wa dini zao. Kwani ukipiga tu azana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afu ukawa watu waje ukakimu swala waswali, haitoshi mpaka tutishane. Kitanda hicho jeneza, shuka yako hiyo sanda. Swala ni bora kuliko usingizi. Nani kasema kwamba swala ni bora kuliko usingizi? Aya gani? Hadisi gani? Mungu ameumba muda wa ibada na muda wa kulala. Wewe unasemaje swala ni bora kuliko usingizi? Aya gani? Hadisi gani? Na mimi mnipatie nisome. Tena katika sura ya 62 aya 9, surati Jumua, yani sura ya Ijumaa, kuna maneno mazuri yanasema hivi: enyi mlioamini, kukiaziniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi fanyeni. Ikipigwa azana, acheni biashara zenu mkaswali. Mkimaliza kila mmoja arudi katika biashara zake. Shehe Abdalla Saleh Farisi msomi anachambua aya hii, anatueleza asababu nuzuu ya aya. Anasema hivi: siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali wende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakizifanya. Mayahudi ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi. Waislamu hawakupewa amri hiyo wala hawakusunishiwa. Muislamu kutofanya kazi Ijumaa siyo suna wala siyo falazi, hajaruhusiwa wala Mtume hakuagiza wala Mungu hakuagiza. Inashangaza leo kuona baadhi ya Waislamu, rafiki zangu akina Mazingi, akina Mwaipopo, akina Shehe Ponda, akina Kundecha wanapigania eti Ijumaa wapumzike. Kwa aya gani? Acheni ukafiri huo, ni ukafiri kumpinga Mungu. Mungu wa Qur'ani hajakataza Waislamu kufanya kazi Ijumaa, kasema nendeni Ijumaa mkisha swali, wa miogo wakauze, wa tumbaku wakauze, wa mpira aende, msikae majumbani Ijumaa. Huo ni ukafiri, sio mimi. Aya, mi naungana na rafiki yangu mwalimu wangu Sheikh Sale Zagal, naungana pia na mwalimu wangu Abdalla Saleh Farisi, na wasoma sana hawa walimu wangu hawa, wamekazia hilo. Kwa Waislamu, acheni kubweka alfajiri, piga azana basi watu wakaswali, msitishe watu. Mungu wa kweli hahitaji kampeni kama hiyo. Watu wanasaa, mbona mpirani apiti mtu kutuhamasisha saa 9 hii amka twende? Watu wanajaa mpirani, watu wanajaa kwenye sehemu za starehe, kwenye kumwabudu Mungu, mpaka tupigizane makelele, tutishane. Waislamu tubadilike, wapiga azana tubadilike. Hii sio mimi, aya ya Qur'an. Tukutane hapa hapa Kama kuna msomi yoyote duniani anapinga aya hizi au anataka mjadala tujadiliane, niko tayari. Korani ninayo, nimenunua leo. Nilishaacha kusoma Korani miaka 15 iliyopita. Leo nimenunua Korani mpya, karatasi hapa, nitafute tusome. Sijasahau bado aya bado zipo. Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Tukutane Haradali Media. Imani ndogo inatosha.